Thank you.
Karibu.
Ai, long time.
Hey, long time sana.
Na ulipata mtu sasa?
Hey, bado.
Haujaolewa? Mimi by the way, wasichana kama nyinyi mnanishangasanga. Unajua kama wewe saa hii unafaa kuwa umechangamka. Kwanza huku kwako kunakaa vizuri. Ni kama unakuanga na tupesa.
Asante.
Lakini sasa unajua that is a bad thing. First of all, wewe ni mrefu. Wewe ni mrefu sana, hata kupata mtu wa kukuoa in the first place itakuwa ngumu. Unajua kwa nini? No man wants a woman who is looking down on them.
Oi.
Kweli Mungu moja, wanaume wanatakanga utu tu short and sweet tu laptop. Wewe sasa, wewe ni mrefu hivyo, unafaa kuwa hivi mondele hivyo ikipita hapo. Alafu sasa acha nikwambie, itabidi umepunguza nini? Umepunguza hardworkingness. Sababu mimi venye naonanga huwezi kuwa mrefu, hiyo kwanza ni point down. Alafu ukuwe hardworking. Wanaume wanatakanga kuprovide for you. Sasa wewe mtu akikuja kwako umempatia tu juice, na ukienda kwa nyumba ya mwanaume, nani unapatanga mwanaume ako na juice kwa nyumba shwari? Hata feel kama wewe sasa uko ahead of him. So unafaa utafute zile therapy mimi naonanga huko kwa YouTube za kushrink hivi, ukuwe mfupi kidogo, alafu uache kutafuta pesa kidogo kidogo.
Ai.
Alafu sasa ndio nini? Ni nini unasema ai?
Hivyo sasa nitapunguka aje? Si mi niko hivi hivyo ndo nilizaliwa.
Wewe huoni ukiwa mrefu sana?
Okay, mi ni mrefu but si sana.
Kama hivyo ndio unajiambianga ni sawa.
Sasa wewe advice yako ni nini? Sasa nitafanya nini?
Si usikuwe like independent sana. Hakuna mwanaume anatakanga mtu independent. Wanaume wanatakanga wewe ukuwe msichana like uwekwe hivyo. Like ukue unamtegemea. Miss Independent wanakuanga na madharau sana. They don't know how to respect men. So you have to be humble.
We?
Ni nini?
Nitajaribu basi lakini hey, I can't promise. Honestly, I can't promise.
Sasa si unaona hiyo ndio attitude itafanya ukuwe mzee kama hujaolewa. Wewe sasa unaona venye uko mrefu hivyo, imagine utazeeka uvunjike mgongo hivyo. Saa hiyo hujaolewa na hauna watoto, nani atakuwa anakutolea vitu kwa ile shelf ya juu?
Ah, Gatwiri. Watu wavunjikangi juu ya kurefuka na wewe.
Wana wewe hujaiona mtu mzee mrefu anatembeanga hivi?
Ndio maana.
Eh, ni urefu.
Hapana.
Mimi niliona kuna therapy ama ni meditation ya kushrink mtu hivi ukuwe mfupi. Mtu mrefu hivyo hata waipata bwana. Mimi najua, I know these things. Alafu sasa unaona venye wewe saa hii mtu unaona umefika 25, ukipita 24 hivi unafaa kuwa umejipanga, uko na bwana, umeolewa na uko kwako. Ukifika 25 hivi umezeeka, hakuna mwanaume anataka kukuoa. Haya, wewe kaa hapo uniamini. Changamka. Lakini twende, nimeacha kibanda ikiwa open.
Wewe ndio utanipea masiri venye nitafanya.
Ah.